Timu mbili hivi sasa zinazoshiriki ligi kuu ya soka nchini England ambazo mahesabu yao hayaeleweki. Ni michezo ya kwenda mbele, michezo ya kurudi nyuma, michezo ya kuruka kati na kuruka patupu. Majibu maswali yasiokuwa na majibu, haswa katika kambi ya Manchester United. Ingawaje pia mafans wale wa Chelsea wana kijiba cha roho, wana wasiwasi unawakabili wakati leo wanakwenda kucheza na timu ya Man United. Wachezaji wanane wa United watakuwa leo hawapo kutokana na majeraha. Je, ni fursa nzuri kwa Chelsea kwenda kuwatandika Old Trafford? Nimekuuliza nani atambabiza mwenzake, naomba ubashiri wako, na wacha tuende tukaangalia uchokozi na wale ambao wanapenda kuwakera wenzao. Oya, vipi? Ni shabiki mgeni mimi kutoka sijui kutoka wapi, lakini akisambia kwamba United watapiga Chelsea 3-0. Manchester United will win, lakini itakuwa si mechi rahisi. Mimi naitwa Collins Esikid kutoka kule Njoro. Asante sana. Meshak Maswai kutoka akiwa na bibi yake Edith Maswai, tupo ndani kabisa. Chelsea watakarangiza mtu. Bahati kutoka Eldoret, leo tunaua mtu hata tupigi na mazishini hatutakwenda kama Man United, hakuna kubahatisha brother many. Mtaanza kuonesha Premier League lini? Usikonde, subiri msimu ujao uangalie mambo atakavyokuwa nywe. James kutoka Kaloleni, shabiki wa Liverpool, anasema lakini hapo kwa Chelsea kichwa kichwa mtu yani ni ushindi. Alafu na Man United watacharazwa na Chelsea mabao 4-2. Ni John kutoka Kajiado, Dibala kutoka Gilgil akisema the Reds lazima wapigwe, imekuwa ni mazoea. Vini Miraj kutoka kule Meru Heritage na wapata live. Manchester United leo watafunga mtu, na kwa wale wawekezaji over 2.5 lazima nimtafute mzee wa Msapta Sapta athibitishe kama over 2.5 mechi leo itaingia. Unatazama kipindi cha Zilizala Viwanjani, endelea kumwambia mwenzio asogee sogee karibu, kuna mengi tumekuandalia. Matokeo ya jana ya semi finali klabu bingwa Ulaya, leo dimba la Europa pamoja na ligi ile ya Europa. Tutakuwa tunakupatia ratiba ya mechi zitakavyokuwa, lakini kwa sasa, je, unajua kwamba kuna kambi inafahamika Ndura iko kule Kitale? Hii kambi bwana ilianzishwa na mzee mmoja akitumia kibambanya visenti vyake mwenyewe, akatengeza uwanja, akatengeza sehemu za kufanyia mazoezi kwa wanariadha chipukizi, akiwa analenga kuzingatia riadha fupi. Hapa Kenya pia sprinters kabla Omanyala walikuwa wanadharauliwa sana, na mzee huyu wa Ndura hivi sasa shirikisho la riadha limempatia wachezaji chipukizi 50 awanoe, alafu atatumika kama kuteua kile kikosi cha timu ya chipukizi itakayowakilisha Kenya katika mashindano ya riadha za dunia kule Colombia baadaye mwaka huu. Je, viongozi wale watuelezee kuhusiana na kambi ile ya riadha. Wakumbushe jina lako, alafu mpaka leo Ndura Sports Complex imefikia wapi?
Ndura Sports Complex imefika mbali. Sawa, sasa hata wewe ukiona hii nini, watu wote umeona hapa, mayouth wametoka sehemu.